Takribani watu 56 wamethibitika kufariki dunia kufuatia mkanyagano kwenye mji wa Nzérékoré nchini Guinea wakati wa mechi ya soka. Taarifa ya serikali iliyotolewa na waziri mkuu wa nchi hiyo imesema uchunguzi wa haraka umeanza kubaini wahusika wa ajali mbaya. Chanzo cha vurugu zilizosababisha mkanyagano huo zinatajwa kuwa mabomu ya machozi yaliyorushwa na polisi kwa mashabiki wa timu ya Labe baada ya kutoridhishwa na maamuzi ya refari wa mchezo huo. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, mmoja wa madaktari katika hospitali ya taifa ya nchi hiyo amesema kuna miili imelazwa kwa mbali ambao upeo wa macho unaishia. Mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo ameliambia shirika la AFP kuwa ilianzia kwa mashabiki wa Labe waliovamia uwanja kupinga maamuzi ya refari. Miongoni mwa waliofariki katika ajali hiyo iliyotokea kwenye mchezo huo ni watoto wadogo ambao kwa mujibu wa video zinazosambaa mitandaoni, miili yao inaonekana ikiwa imelala kwenye maeneo mbalimbali uwanjani. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.